Tunajua kwako kuna matumaini Baba, ndio maana tumekuja asubuhi ya leo, ndio maana tumekuja Mungu mwaminifu. Baba, tunaomba ukatende jambo jipya, tunaomba ukatende jambo jipya Baba, tunakuita ukatende jambo jipya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tafuta uso wako, nasikia watu huko chini wakiabudu Baba. Naambia tu Baba, Mungu wa milele, nikisema ninaweza Baba, nitafanya, sina nguvu, sina uwezo. Ndio umenikirimia neema nyingi Baba ya kukutumikia maishani mwangu. Wewe ndio umenipa neema ya kufika kwa nyumba yako, umenipa nguvu Bwana Yesu ya kufika kwa nyumba yako. Ndiposa siku leo kwa jina la Yesu siwezi jambo lolote bila wewe. Bila wewe nitashindwa Baba, bila wewe nitalemewa, Mungu wa milele. Ndivyo asubuhi hii, Mungu wa neema, oh, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu. Tuungane pamoja tumwambie, nakutegemea Yesu. Nakutegemea peke yako. Haya tena pamoja tunamwambia Jina lako liinuliwe. Unatupenda na upendo wa kwanza. Neema yako inatutosha. Sifa zote zikurudie. Tunakuhimidi. Tunakupa tu sadaka ya makofi. Tunakupa sadaka ya makofi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Be blessed. Let us appreciate the Lord for the grace He's given us today. Let us appreciate the Lord for the grace He's given us today. Si to appreciate jamani. Let us appreciate the Lord for the grace He's given us today. Hallelujah. Siusalimie tu watu 20 kabla hatujakaa. Salimia watu 20. Namaanisha watu 20 huwezi wasalimia kama umekaa mahali moja. Watu 20 huwezi wasalimia kama uko mahali moja. Watu 20 huwezi wasalimia kama uko mahali moja. Watu 20 huwezi wasalimia kama uko mahali moja, jamani. Watu 20 huwezi wasalimia kama uko mahali moja. Yeah, salimia watu 20. Salimia watu 20. Wewe salimia watu 20 kama uko mahali moja. Salimia watu 20, watu 20, 20 people. Yeah. Watu wanasalimiana, it is a blessing. Ni baraka kusalimiana. Ni baraka kusalimiana. Wow, unasalimiana, unasalimiana, unasalimiana. Wow. Shangwe, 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 haleluya. Mbinguni na dunia, jueni kwamba Yesu ndiye Bwana. Shangwe, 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 dunia yote, mbingu na dunia. Haleluya. Unajua hatujakaa vizuri. Umesalimiana ukakwama kule nyuma. Come closer. Just come closer. Just come closer. Them that are far off, come closer. Them that are far off. You are very far. You are very far. It will need me to shout for you to hear me. Then I don't want to shout for us. Come closer. Yeah, just come closer. Bado, bado, bado. Bado, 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 bado. Toka hapo. Come closer. Yeah. Come closer. Come closer. Don't be alone. Don't sit alone. Anayekaidi ni mchawi. Ukikataa kusikia vile nasema wewe tu ni mchawi. Wow. Angalia ile kando yako msalimie. Ule cha amesimama pale, kuja ukae next to this young man. Mbona unasimama kwa njia?
Sema don't sit alone. Huyo amekuja, don't sit alone. Seek for a partner very fast. Na niendelee. Na anasema tena don't sit alone, don't be alone. Don't be alone. Yule mama akae mahali anafaa kukaa. Ah, dada Florence, nakuhamisha hapo. Kuja next ukae mama ako pale. Kuja next ukae mama ako pale nyuma. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Msalaba, msalaba ndio nitatua mzigo hapo, nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. I just want us to speak the book of Judges chapter 6. Judges chapter 6. Judges chapter 6. Judges ni kitabu cha Waamuzi. Na watu hawana Bibles. Yeah. Unayo karibu na mwenzako. Share. Just learn to share. Judges chapter 6. Let us read verse 21. Let us read verse 21. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama ya mkate, na malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalomu. Baba, bariki neno lako liwe taa ya miguu yetu, liwe mwanga kwetu, litusaidie, litujenge, lituonye, lituelimishe na litupatie njia mwafaka yatufaayo kufuata. Jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Haleluya. Angalia aliye kando yako, mwambie mimi ni mlinzi wako. That is why I say don't be alone. Angalia aliye kando yako, mwambie mimi ni mlinzi wako. Haleluya. Ya, unaweza mwangalia kwa uso, mwangalie kwa uso, mwambie usikonde, usijali. Amen. Mahali pale tumesoma Biblia inazungumzia kuhusu jamaa moja ambaye anaitwa Gideoni na Mungu. Na tukisoma Biblia, tukianza kitabu cha Judges chapter 6, Biblia inasema wana wa Israeli kuna wakati ambayo walienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Nashukuru. Nashukuru kwa sababu mtanisikia. Kuna wakati ambaye wana wa Israeli walienda kinyume na wili ya Mungu. Na Judges chapter 6, ukianzia hapo Bible inasema wakati ule ambaye walienda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu aliwachanisha kwa mikono ya maadui. Halo. Wakati walikuwa wanaenda kinyume na Mungu, Mungu alikuwa anawaacha kwa mikono ya maadui. Hii inaonyesha wakati mtu anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu hukuacha kwa mkono ya adui. Halo. Na niliwahi fundisha hapa nikasema tuko na aina nyingi za maadui. Kuna maadui wa kiasilia na kuna maadui wa rohoni. Maadui wa kiasilia ni wale maadui ambao una uwezo wa kuona kwa macho ya kawaida, na maadui wa rohoni ni zile vitu ambazo zinatendeka kwa maisha yako ambazo zinafanyika kinyume na mapenzi yako. Hao ndio maadui wa rohoni. Maadui wa rohoni moja wao ni magonjwa. Ugonjwa haionekani kwa macho ya kawaida yakija, lakini unaamka asubuhi unasikia mwili haiko sawa. Sio umevamiwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisikia kweli? Lakini mimi naamini mtanisikia. So sikia, fanya hivi. Sikia, adui wa kiasilia ni adui ambaye anaonekana kwa macho ya kawaida, ambaye mtu anasema kuna mganga, kuna mchawi. Na siku hizi hata wao wanasema ni waombezi. Siku hizi hata waganga wamegeuza jina yao, wanajiita waombezi kwa sababu jina ya mganga ni mbaya, sivyo? Lakini ukienda kwao kuna vitu utafanyiwa ambazo itakuonyesha tu hiyo ni uganga ambaye nimefanyiwa. Kuna maadui ambaye nimesema ni wa rohoni, ambaye ni magonjwa, ambaye ni njaa, ambaye ni ukame, ambaye ni kukosa, ambaye ni madeni, ambaye ni umaskini. Hizo ni maadui wa rohoni ambazo zikiingia kwa maisha yako inakula resources ambazo uko nazo. Kama ni pesa ambayo ulikuwa umejitengea kwamba utafanya nao kitu na adui wa rohoni ameingia, adui wa rohoni atakula hiyo pesa iishe, na unajikuta kwamba unabaki katika kukaukiwa. Hello. Mahali panahitaji amen, tunapokea na amen, sivyo? Biblia inasema mpokee injili kwa furaha, ndio itafanya nini? Itawatendea kazi. So, wapendwa, sikizeni. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda kwa njia za Mungu, baraka zilikuwa zinakuja. Walikuwa wanaenda wanapigana vita na wanashinda. Lakini ile wakati ambao walikuwa wanaenda kinyume na wili ya Mungu, Mungu alikuwa anawaacha na maadui anachukua nafasi kwa maisha yao. Mara nyingi ukiangalia maisha yako unataka kuishi kwa magonjwa sana. Jichunguze vizuri, maisha yako na Mungu yanakaaje? Nimesema hiyo ni adui wa rohoni. Yes. Sema amen.
Amen.
Wakati mingi unaona kwa maisha yako unataka kuishi sana kwa madeni. Heri nikope huyu, nilipe huyu. Huyu akinikaza sana nikimbie kwa huyu, nikope huyu, nilipe huyu.
Sasa mimi maisha yangu yote anaishi maisha ya madeni. Naonyesha kwamba adui wa rohoni ashachukua nafasi kwa maisha yangu. Halo? Adui wa rohoni kwa maisha pia ni vita kwa familia. Wakati wote watu wanaishi kwa vita. Na sikizeni wapendwa, Biblia inasema kutoka kwa vitu visivyoonekana vinavyoonekana viliumbwa. Sasa inamaanisha adui ako na uwezo wa kutengeneza kitu ionekane, lakini saa zile anakuja haonekani. Angalia mwenzako muulize, unaonaje? Ongea na mtu muulize, unaonaje?
Unaonaje?
Unaonaje hii life? Unaonaje maisha? Hebu muulize kama atatoboa. Unaonaje? Utatoboa kweli? Muulize, speak to somebody. Unaona ukitoboa kweli? Kwa maana wakati mwingine maadui wa rohoni wanaweza oppress mtu kiwango kwamba unafika mahali unasema bora maisha. Si watu wengi wanasema bora maisha na wanasema bora uhai. Haleluya. So wewe uko hapo na unasema bora uhai. Kwa sababu kilichofanyika ya kwanza, adui wa rohoni alichukua nafasi ya kukuvamia. So wakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda kinyume, Biblia inasema kukafika position ambaye Mungu hakuona mtu ambaye anaweza chagua kwa kambi ya wana wa Israeli ambaye anamheshimu Mungu, ambaye anaweza enda kusimama kwa mstari ya vita ili wana wa Israeli washinde. So Mungu anatafuta kati ya wana wa Israeli mtu ambaye anaweza chagua, kwa sababu baada ya wana wa Israeli kuasi, Mungu akaruhusu wa Midiani wawavamie. Wakilima shamba, wa Midiani wana make sure wameharibu vitu zote kwa shamba zao, wanaishi kwa njaa. Kuna wakati zamani za kale kulikuwa na wizi ya mang'ombe, watu walikuwa wanalala mpaka na mang'ombe zao kwa maboma. Mimi sijui kama mnajua hizo story. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui wa uwizi kuna wakati ambaye ilivamia maeneo zile za kwetu, ambaye unapata mtu hata heri alale na ng'ombe yake kama amefunga ng'ombe yake kwa mguu yake. Akisikia ng'ombe imemvuruta anaamka, anajua waizi wamefika. Adui alikuwa amewavamia hiyo wakati. So kuna maadui ambaye akija kwa maisha anakuja kunyonya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So sikia, Biblia inasema kati ya wale wote Mungu akachagua mwenyewe mtu ambaye anaona anaweza enda ashindane na Wamidiani, ambaye alikuwa anaitwa nani? Si tumesoma Bible. Alikuwa anaitwa nani? Gideon. Gideon akiangalia background yake na maisha yake vile imekuwa, anaona ametoka kwa familia ndogo sana, na Gideon anaangalia wametoka kwa familia ambayo watu ni maskini sana, ambaye haoni kama anaweza kuwa na nguvu ya kwenda kushinda Wamidiani. Yaani ukiangalia familia yenu vile wako unasema, mimi sioni kama kwa hii familia mimi naweza kuwa nyota wa hii familia. Naangalia mandugu zako pengine unaona wako na pesa, wako na mali, lakini ukiangalia vile wazazi wenyu wanaishi, hawaishi maisha nzuri. So unajiangalia unajidhani unasema na mimi naweza inua hii familia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono kila mmoja. So sikia. Kuna wakati ambaye Samueli alienda kwa nyumba ya Jese kumtia mafuta mtu atakayekuwa mfalme Israeli. Na wakati Samuel alifika, Biblia inasema na Jese akaita watoto wake wote wakaja. Akaita Abinadab, akaita Shama, akaita na nani tena? Abinadab, Shama, Eliab na mandugu zake wengine. Lakini kuna yule mmoja ambaye hakumuita, alikuwa anaitwa nani? Church akisimuongee. Alikuwa anaitwa nani? David, si ndio? Ati tunataka kuita Solomon. David. So sikia. Wakati Samuel alijaribu kutia mafuta juu ya vijana wa Jese wale wakubwa, mafuta ilikataa kumwagika. Alafu sikia, Samueli hata yeye pia akashindwa. Sasa mambo gani haya, ni nini anatendeka? Ndio anapata ufunuo kwamba Mungu haoni vile wanadamu wanaangalia. Watu wanaangalia outside appearance ndio wanakujaji naye.
Lakini Mungu anaangalia ushindi kutoka kwa moyo. Wewe utashinda wewe. Mungu anaangalia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na nipungie mkono kama unanisikia vizuri. So sikia. Then Samuel anauliza Jese na Jese, kuna mwingine ambaye amebaki kwa hii familia kwa sababu mafuta imekata kumwagika. Jese anakumbuka na anambia, na bado kuna mmoja ambaye amebaki lakini yuko kwa kazi ya uchungaji. Samuel anasema huyo ndio namtaka. Endeni haraka haraka mumlete. David analetwa, mafuta ikitiwa, mafuta yanaanza kumwagika. Bwana Yesu asifiwe. Do you know that David ndiye alikuwa last born wa hiyo familia? Abinadab, Shama na Eliab walikuwa watu wa jeshi wa Sauli, watu ambao ni wakubwa, wako na tactics ya vita. Lakini ikifika kwa ushindi, Mungu anaangalia last born. Kama wewe ni last born, sema amen. Amen. First born waseme amen. Mara nyingi sana kwa maisha vita huelekea ma first borns kwa family. Kwa sababu inasemekananga last born mara nyingi wanakuanga lazy. Ma last born mara nyingi hata wananga nguvu, wanakanga tu hapo. Na mara nyingi soma, angalia hata polepole, first born akizaliwa ananga nguvu na anakanga tu hapo. Second born akizaliwa ndiye anafundishanga first born kukula, wako kwa nyumba. Second born anafundishanga first born kukula kwa sababu mara nyingi unapata first born apendi, maybe apendi kukula nini. Nilikuwa naona hizo vitu kwetu. So unapata second born anafundisha, lakini the moment mzazi anaza, ule mtoto anazaliwa mwisho mara nyingi anakuanga tu wa kusuasua. Ma last born waseme amen. Oh. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu aliangalia, sikia, Mungu alikuwa anaangalia David hata kama ni last born, lakini anaona David ako na moyo mkubwa wa kushinda vita. Usijiangalie vile unataka kujiangalia kwa maisha, ati kesho itakuwaje na sasa itakuwaje na watu watasema nini kunihusu. Mungu anaangalia moyo wako vile umeweka na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikia? Mungu anaangalia kwa family ya wana wa Israel wote. Anaona anaweza chagua tu Gideon. So sikia, Mungu anamtokezea Gideon. Anaambia Gideon, Gideon, wewe ndo nakuchagua, wewe ndo pigane na Wamidiani na ushinde. Gideon anajidharau. Many a times unajiangalia kwa life unajidharau. Unasema mimi sioni kama nitaweza. Hata ukiambiwa kwamba utakuja kununua gari, si unajiangalia unasema mimi sioni kama naweza nunua gari. Si mko hapo? Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine si unajiangalia kwa life unasema mi naye sioni kama mi, hata kama ni story ya kununua shamba, uko hapo na unasema mi nitarudi kwa mzazi wangu nimwambie anipee kapisi ya shamba. Nowadays hata iko kwa sheria, hata ladies pia wanapewa mashamba na mababa zao. Sheria ilipitisha hiyo. Kuna watu wako hapo na hawajui. Ushakata tamaa, unaona wewe shamba ya familia ndio maybe utaenda ugawiwe. Lakini pastor kwa Jaluo na Waluhya msichana akigawiwa shamba anasema nini? Mama Cynthia, msichana akigawiwa shamba kwao wanasema aje? Haki mami sijasikia. Ana mwenye amesikia ripoti siafikishe. Phili, Sofia anasema
Analeta laana kwa familia.
oh, anale mambo ongeanga hivyo, wewe ni mhubiri wa kesho. Wanasema analeta laana kwa familia. Hivyo ndio mila inasema. Amen. Wakamba mami, Wakamba ukipewa shamba na mzae home, what do they say? Hujui? Christine help us. Unajua tu kwa Kikamba. Wanasema hiyo story ataiongelelea kwa Kikamba. Bwana Yesu asifiwe. So usikia. Mara nyingi wanasema msichana akienda kwao adini apewe shamba na mzazi si mzuri. Wanasema kuna vitu zingine ambazo maybe zinaweza fanyika within the family ambayo si mzuri. So unapata msichana anaambiwa we tafuta yako, we enda kwa mzee wako, we kaa kwa bwana yako, ama tafuta pesa ujinunulie yako. Amen. Lakini sikia, tukirudi kwa Bible, vitu ambazo zilikuwa zinafanyika, tunapata Mungu aangalii wale ambaye ni wakubwa kwa kambi ya Israeli. Mungu anatafuta ule mtu ambaye yuko na moyo wa unyenyekevu. Sikizeni wapendwa, Kuna watu ambao sijui walizaliwa aje, ni wale watu ambao kitu kitokea kidogo wanaitananga mkutano. Na nisema vile ulisikia wakisema. Na wewe ulisikia akisema aje? Na wewe alikuambia aje? Kuna kuanga na watu kama ambao wako so tough within the family na lazima wawe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu kwa family ambao pia hawaheshimu Mungu. Lakini Mungu anaangalia yule mtu ambaye yuko na moyo wa kusikia. Na ndio maana niliwahi fundisha hapa nikasema kusikia msikize haraka. Lakini kuongea msiwe haraka wa kuongea. Ambia mwenzako sikiza haraka. Simsukume kidogo mwambie sikianga haraka. Haleluya. Mwambie kuongea ndio ngojea. Msukume kidogo mwambie uamuzi ndio ungojee baadaye. Nipungie mkono. So Bible inasema Gideon akauliza Mungu, na Mungu umeniona aje? Kwani kwa hawa watu ambaye ni familia yetu, mimi ndio mdogo. Familia yetu ndio maskini. Sisi mimi naweza endaje kushinda vita? Lakini Mungu anaambia Gideon, wewe ndio nimekuchagua unaenda vitani. Sikizeni church, nyinyi mmekuja, nyinyi ndio mmechaguliwa na Mungu kushinda vita ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi kwako leo vizuri nategemea vile ulishinda jana. Mtu hajanisikia. Ili uishi vizuri kesho inategemea vile utashinda leo. Ili utoboe maisha yako ya kesho inategemea vile unapigana. Sikia wapendwa. Ili mtu akuwe tajiri wa kesho inategemea vile ana save leo. Wewe umesikia hiyo story kweli? Kama huwezi save unakula yote, wewe kesho bado utaendelea tu kuwa wajana leo na hata milele kama Yesu. So sikia, ili mtu afanikiwe kwa hii maisha, kuna kanuni, kuna vitu lazima afanye. So Mungu anataka wana wa Israeli washinde vita yao kupitia kwa mkono wa Gideon ambaye anatoka kwa familia ndogo sana ya kudharauliwa. Nauliza, akina nani hapa boma yenu imedharauliwa? Nauliza tena, wangapi hapa boma zenu zimeheshimiwa? Hiyo ni boma ambaye chief ndiye alitoka. Hiyo lazima mumuheshimu. Wangapi hapa? Hiyo ni boma ambaye watu wa hiyo area walikuwa wanaheshimu sana. Kuna mganga tari kwa hiyo boma, so inaheshimiwa. Kwanza boma yenu kukiwa na mganga inaheshimiwa. Ha? Oh, wanaogopa. Ah. Oh, wanaogopa kwa sababu mganga ataua. Jina la Bwana libarikiwe. So sikia, Mungu anaangalia moyo ya Gideon, na Mungu ashatengeneza picha ya kesho, lakini Gideon yeye anaona kesho ashindi kwa sababu kwa saa hiyo ajiamini. Kumbe kwa hii maisha pia ni vizuri mtu ajiamini. Amen. Nimekuja kujua kumbe ili mtu atoboe kwa hii maisha lazima awe na ujasiri. Kuna ka ujasiri lazima ukuwe naye. Hiyo ndio maana ukienda ukitembea pale Jogoo Road kuna mtu alienda kajenga tu nyumba juu ya mti. Sijui kama kuna watu wameona hiyo story hapo. Juzi ndio Kanjo ilienda kubomoa hiyo nyumba na ameishi hapo kama 2 years. Ujasiri wake ilipeleka tu juu ya miti akatengeneza nyumba yake na akaishi hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Sikizeni wapendwa, Mungu anaangalia yule mtu ambaye ako na ujasiri na ako na moyo wa ushujaa ndiye ashinde. Ukiwa muoga muoga hapo, mtu muoga hapati kitu. Church, can I ask you a question? Je, mnajua watu wengi ambaye wako prison ni wale watu ambao walikuwa waoga wajui kujitetea? Mnajuanga hiyo kweli? Watu wengi ambao wamefungwa kwa prison, asilimia kubwa ni wale watu hawakujua kujitetea kwa sababu ya woga. Anaulizwa swali ashaanza kujikojolea. Jaji anasema wewe tumekufunga kwa sababu ya woga na anatetemeka. Kama mtu anaweza fungwa miaka mingi kwa sababu ya woga, inamaanisha kwamba mtu anaweza ishi kwa umaskini kwa sababu ya woga. Mtu anaweza ishi kwa kuombaomba kwa sababu ya woga. Je, wewe siku mtu mwambie jiamini wewe. Msiku mwambie wewe si kiwete wewe. Mgonge kidogo muulize utasaidiwa mpaka siku gani? Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye anangoja siku zote asaidiwe, huyo mtu analemaa kwa maisha. So lazima uwe mjasiri na hata we Bible inasema and the violent shall take it by force. So inategemea ujasiri ile uko nayo. Sikia wapendwa, Biblia inasema Gideon akamtia Mungu kwa majaribu, anataka kujua kama ni ukweli ama si ukweli. Wakati mwingine mtu anaweza ambiwa afanye kitu na anajiuliza ni kweli ama hiyo kitu naambiwa si kweli. Wakati mwingine Mungu anaweza ongelesha mtu na mtu bado ana doubt, ni Mungu kweli ama ni mwanadamu ameongea. Biblia inasema mara ya kwanza aliongea, ya pili nikasikia. So Mungu anaweza ongelesha mtu mara ya mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia kweli? Victor, unalala? Kila mmoja nipungie mkono hivi. Kulala unaweza lala kwa sababu sasa unajua kuna kahewa kazuri, si ndio? Lakini lala mahali panafaa. Juu unaweza ndii katikati ya watu. Unaweza jikuta umendii katikati ya watu. Na unajua inasemekana hivi, wale wasomi wamesoma mbele yetu wanasema hivi, saa zile brain imerelax, kila kitu kwa mwili inajiachiliaga. Hiyo ndio maana mara nyingi hata mtu akilala utasikia ana nini kwa blanketi ndii, shh, kwa sababu brain yake imelala. So brain ikilala hata kwa service kama saa hii ni hatari sana. Juu hatujui kama ulikula mbosho. Hiyo ilikuwa ni by the way. So mtu asilale. Sema mtu ambie usilale. Mimi na mimi mtu alalangi kwangu. So sikia. Gideon anauliza Mungu, na Mungu, wewe unasema mimi ndio umenichagua niende nipigane vita za Wamidiani. Niende nipigane na Wamidiani. Utashinda kweli? Mungu anaambia Gideon, Gideon sikia, kushinda utashinda. Then Biblia inasema na Gideon akamweka Mungu kwa test. Sikizeni wapendwa, kwa hii maisha yetu ya wokovu kuna wakati pia tunawekanga Mungu kwa majaribu sisi wenyewe. Inafikanga mahali unasema mahali imefika, kama Mungu hautafanya nitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi omba maombi kama hiyo? Mungu usipofanya nakuacha. Oh, kwa hivyo wako kwa hii church. Kuna mahali panafikanga mahali mtu anasema Jehova usipofanya na backslide. Kuna dada moja alitafuta kazi. Hello. Wa. Nifanye hivi. Haya, nifanyie hivi sasa. Kuna wakati mwingine ambaye mtu anaweza pitia mambo mazito kwa maisha, hadi kitu inaingia next kwa maisha yake ni kumwacha Mungu, ku backslide. Na anasema kuanzia leo sitakuwa nikienda church. Kuanzia leo mambo ya church imeisha. Kwa sababu ya ile kitu ambayo anapitia. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana kwamba kuna wakati imani hukufa. Hey. Sikia wapendwa, kuna wakati mtu hukufa imani. Kuna wakati ambaye hata imani unajikuta sasa hata imani na hiyo kitu umekosa, hauna. Soma kwa Bible, kuna wakati ambaye John the Baptist ambaye alikuwa anahubiri habari njema, akiambia watu kwamba tengenezeni njia, Yesu yuaja. Ukisoma Bible, John the Baptist na Yesu ameshindana miezi ngapi? Miezi 6. Halo? Wow, wengine hawasomi Bible kwa hii church. Sikia! John the Baptist na Jesus wameachana kwa miezi 6 peke yake. John anasema kuna mtu ambaye anakuja nyuma yangu ambaye kiatu yake siwezi vaa. Huyo mtu ni mkuu kuniliko mimi. Lakini kunafika mahali ambaye Yesu ashakuja sasa. John the Baptist kuna kitu imetokea, ametiwa gerezani. John the Baptist akiwa gerezani alikuwa na faith akihubiri kuhusu Jesus kukuja kwake. Anaambia watu tengenezeni njia. John the Baptist alikuwa anabatiza watu kwa maji mengi. Jina la Bwana libarikiwe. So watu walikuwa wanaamini ubatizo tu wa maji mengi. Wa Roho Mtakatifu hawako wanajua bado. Lakini John the Baptist yuko gerezani, anatuma disciples wake kwa Yesu. Endeni muulize ni yeye kweli ama kuna mwingine ambaye tunamngojea. Na yeye ndiye alikuwa anahubiri akisema kwamba huyo ndiye anakuja ambaye kiatu yake hawezi vaa. Alikufa moyo, alikata tamaa, alipoteza imani. Halo. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha kuna wakati mwingine ambaye kukufa imani inakuwa kama kawaida ya mwanadamu. Mtu anaweza kufa moyo. Sikizeni church, mtu anaweza kata tamaa.
Lakini sukuma tu mtu, mwambie kwa hiyo hali amini Mungu. So msukume tu mtu kidogo, msukume. Yaani nimekuruhusu msukume. Au kukuja naye hata umjui, lakini msukume tu. Mjui lakini yes. Sikufe moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia! Wanafunzi wa Yesu wako kwa chombo. Na Biblia inasema na Yesu amelala kwenye sherti. Yaani Yesu analala kwa chombo na saa hizo boti inazama. Wanafunzi wa Yesu wako na Yesu ndani. Wanaona dhoruba zimetokea, mawimbi imepiga ile chombo kikaanza kuzama. Wanafunzi wa Yesu wanaenda kumwamsha Yesu. Yesu haamki, Yesu bado analala. Alafu Yesu akiamka anawauliza, na nyinyi watu, ni nini mbaya na nyinyi? Yesu anakemea upepo, upepo unafanya nini? Unaisha, na safari yao inaendelea. Unajua kwa nini walifika? Kwa sababu walikufa moyo, wakakata tamaa, wakaona kukufa, lakini kulikuwa na hope mwisho kwamba Yesu yuko na wao. So Yesu alikuwa kwa chombo. Hata ukikufa moyo, Yesu bado yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifika mahali unakata tamaa, unasema mimi sioni kama nitaendelea. Mimi sioni, mimi mahali imefika. Ninakata kauli ya kuachana na mambo ya Mungu. Hata ukiwacha mambo ya Mungu bado Yesu yuko na wewe kwa sababu roho yake iko ndani yako. Amen. Nilisema hapa Galatians 4:6 inasema kwa sababu tumefanyika wana, Mungu ametuma roho ya mwana ndani yetu. So inamaanisha roho mwana akikaa ndani yetu, hata tukikufa moyo, Yesu yuko tu ndani yetu. Anajua tumekufa moyo na atafanya kitu ambaye itafanya moyo wetu tena ufufuke. Hello. Wanageuka wanaambia Yesu, Yesu, kwani huoni kwamba sisi tunaangamia? Yesu anawaambia nyinyi watu imani yetu inakaaje? Saa ingine imani ya mtu yumba yumba. Imani ya mtu inaweza yumba yumba. Unaweza tembea Nairobi kutafuta kazi ukose kazi, imani yako yumba yumbe. Unaweza tafuta pesa ukose pesa, imani yako ianze kuyumba yumba. Marafiki wale wanakupenda wanaweza kutoroka ujikute umebaki peke yako, imani yako yumba yumba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kukuahidi na ikifika hizo masiku hata masimu zao wachukui, imani yako inaanza kuyumba yumba. Hata mama yako mzazi anaweza fika mahali aseme, hey, tho, nimechoka na wewe, umenichosha, imani yako ianze kuyumba yumba. Hizo vitu zote zinatendeka na sikizeni wapendwa. Biblia inasema kwa kitabu cha Corinthians, 2 Corinthians. Bible inasema kulifika mahali ambaye Paul akachoka. Yeye ndiye alikuwa persecutor ya men, lakini ashakutana na Jesus. Anafika tu mahali ambaye hata yeye pia anachoka. Mpaka Paul anashindwa, na sasa nitaende. Kusema kweli wapendwa, safari ya wokovu ni ngumu. Niwaambie kitu. Can I tell you something? Usiwahi enda kwa mtu ukamwambia na mbona unifanyie hivi na mimi nafikirianga umeokoka. We, mambo ya wokovu ya huyo mtu achana naye. Safari ya wokovu ni ngumu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mtoto akijifunza kutembea, anatembeanga ashaanguka, anamshwa tena anaamuka. Hiyo ndio hivyo safari inakuwa. Hatutafika mwisho kama tuko salama, lazima tuumie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So usiende kupoint macho ya mtu kwamba nafikirianga umeokoka hata wewe unaweza fanya vitu kama hizo. Wokovu wake wachana nayo. Wachana nayo. Wewe kitu unaweza mfanyia ni kwamba mshike mkono, muinue tena, mwambie safari bado tuendelee. Jina la Bwana libarikiwe. Si yule mama alisema ujue kwa maombi yako, endelea. Ujue kwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambaye imani ya mtu inaweza yumba yumba. Naweza fika mahali ambapo unaona hii ndoa ni kama hii haiwaki. Hii iendelei. Hii imefika mwisho hii. Imani inaanza kuyumba yumba. Lakini nilikuja kurealize kumbe Mungu kuja dakika za mwisho. Kanisa, wacha niwatie moyo. Jehova kuja dakika za mwisho. Mahali watu wote washakuacha, appointment zote zimeenda kama upepo, hakuna mtu anataka kusikia mambo yako, kila mtu anakuambia beba msalaba wako. Kikwetu tunasemanga mwenye ng'ombe ajibebe kichwa ya ng'ombe yake, si ndio tunasemanga hivyo? Mwenye ng'ombe ajibebe kichwa ya ng'ombe yake. Mtu anafikanga kwa hiyo position. Lakini kumbe Mungu kuja na dakika za mwisho. Kama mnasomanga Biblia kwa kitabu cha Exodus, Mungu alifika wakati wa mwisho. Jeshi ya Misri yote washafika kwenye inaitwaje? Bahari la Shamu. Fero na jeshi yake yote wamefika. Wana wa Israeli hata wanashindwa watafanya nini? Unajua kitu walifanya? Walimgeukia Musa. Mbona ulitutoa huko wewe? Wewe kwani hakukuwa na makaburi huko ya kutuzika? Musa, mbona umekuja kutuangamiza? Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimekuja kurealize kwa life, kila mtu anatafutanga mtu wa kumlaumu. Kila mtu, kitu ikitokea wanatafutanga mtu wa kulaumu. Kitu ikifanyika wanatafutanga mtu wa kulaumu. So Musa anabeba lawama. Hao watu hawajui kwamba kwa hizo lawama ndio Mungu anatokea. Hapo ndio Mungu anatumia Musa na njia inapatikana na wana cross, na wakifika huko wanaanza kucheka. Bwana Yesu asifiwe. So sikizeni wapendwa. Mungu alimtumia Gideon kama chombo ya kuvukisha wana wa Israeli kwa ushindi. Mungu akutumie jameni, uvukishe familia yenu kwa ushindi. Ndugu yangu, dada yangu, nyinyi ambaye watu wanasema kwenyu sijui watu wanakuanga walevi, watu wanakuanga na wanavuta bangi, watu vichwa zao zimegoroka, wana kazi nzuri, maybe walisoma na hata kazi imewashinda. Mungu akutumie wewe kuwavukisha kwa daraja. Bwana Yesu asifiwe. Gideon akaweka Mungu kwa test ya faith now. Gideon anataka kujua hii kitu Mungu amesema ni ukweli ama ni urongo. Wangapi wanajua dew umande? Unajua dew? Wangapi wanajua dew? Sijui kama ni Waluya ama Wajaluo wanaitanga tho. Unaitaje? Unaita umande. Umande ni Kiswahili, dew ni English. Nataka kwa Kiluya. Wajaluo wanaita? Eh? Ile kitu ambaye, okay, let me explain it ndio Christine pia tusaidie. Ile kitu ambaye asubuhi ikifika mvua haijanyesha, lakini unapata nyasi kuna tumaji maji. Oh, unaona watu wameanza kusmile. Oh, ndio hiyo. Sio mnaonanga hizo vitu kwenyu ushago. Asubuhi ikifika mvua ikunyesha, lakini unapata nyasi kuna maji maji. Kiswahili inaita umande. English inaita dew. Kikamba inaita wewe ndango ushago wewe. Kristo pia ameangalia chini ajui hiyo kitu hajawahi sikia. Hilo yeye inahitaji sasa. Sasa hujui. Yes.
Amen.
Eh?
Amen.
Mime. Unajua tuko na Waluya wengi, yes?
Olume.
Olume. Wow. Yes. Ah. Yes, ma'am. Eh? Imwe.
Emwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaya Kikisi ndio wewe hapo nyuma. Yes. How do we call it? Sasa watoto wako hawatajua juu. Sasa unaona vile unafanyia watoto vibaya. Yes, ma'am.
Emwe.
Kama wanakuanga na lugha moja wote, Waluya ndio tunakuanga nao na tashwishi kidogo. Sababu wako na lugha mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Biblia inasema Gideon akatafuta nyama, akachinja kondoo, akatoa kabisa ya nyama. Biblia inasema akaenda akaiweka kwa nyasi. Na mali ameweka mali pamezingirwa, yes, pamezingirwa na mchanga. Akaambia Mungu, Mungu kama wewe ndio umeongea ya ukweli, hii nyama naiweka juu ya nyasi, na kesho ikifika asubuhi mvua isinyeshe. Kesho ikifika asubuhi nipate tu hii nyama ndio iko na maji na huku chini kote kuwe kumekauka. Biblia inasema kesho yake vile Gideon aliweka Mungu kwa test, hivyo ndio alipata. Alipatako kwa kitu kamejaa maji ya kuchotwa, maji mingi. Na huko kwingine palikuwa pamekauka. Akageuza tena, akapindua, akatoa hapa, akaweka mahali pamekauka kwa mchanga. Kesho yake akapata kwa hiyo mchanga ndio kuna maji na nini na nyasi imekauka. Gideon akajua basi, huyu ni Mungu ananituma. We jua sauti ya Mungu akiongea. Shida yako ni ujuangi Mungu akiongea. Wewe unajua tu wanasiasa wakiongea kesho kuna unga mahali fulani, hiyo utakimbia mbio. Lakini Mungu akiongea kwamba wakati fulani si wakati wa kukula, tutakuwa tuna fast na tunaomba, ufast na uombi. Hujui Mungu anaongea aje. Bwana Yesu asifiwe. Unapata tu mama mkubwa tu kama wewe anapigana na watu kwa sababu ya 50 bob hajapewa. Hiyo ni mtu wa dunia tu ameongea. Lakini Mungu akiongea watu wengi hawajuangi kama Mungu ameongea.
Jina la Bwana libarikiwe. Iliwahi tendeka siku moja kwa kambi ya Eli. Bible inasema mataa ya Eli alianza kuzimia. Kama unasomanga Bible, kitabu cha 1 Samuel. Biblia inasema na taa ya Eli yalianza kuzimia. Manake macho yake yalianza kubofuka, angeweza sasa kuona. Lakini kwa sababu yuko na Samuel, Mungu anaanza kuita Samuel. Samuel ajui sauti ya Mungu. Samuel anaenda kwa Eli, umeniita, umeniita. Watu wengi hawajuangi sauti ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So sikia, Gideon ameweka Mungu kwa test, akajua mwenye ana deal na yeye ni nani? Ni Mungu. Kabla Gideon hajaenda hiyo vita, kuna vitu zingine ambazo Mungu alimwambia lazima tena afanye ndio aende apate ushindi. Kumbe kwa hii life ushindi haikuji rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushindi kumbe ipatikani rahisi. Mtu haitwi mshindi bure. Ili uitwe mshindi. Wangapi wanajua kuendesha baiskeli kwa hii church? Wangapi unajua kuendesha baiskeli? Wakati tulikuwa tunajifunza kuendesha baiskeli, angalia wale wanajua kuendesha baiskeli wako na alama nyingi kwa miguu zao. Kidogo pu umeanguka imekukata. Kidogo pu. Hebu watolee magoti zao. Ili kitambo afike mahali anajua kuendesha hiyo baiskeli, amepitia process ya kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kushinda si rahisi. Kushinda inahitaji moyo na ujasiri. Kushinda inahitaji moyo na ujasiri. Biblia inasema, halo, hebu nipungie mkono hivi. Biblia inasema Mungu akaambia Gideon, ili uende ushinde nao, kuna kitu lazima ufanye. Sikia Gideon, kuna madhabahu baba yako alinua ambaye inaleta shida yenye usipo deal nayo hautashinda. Lazima kitu ya kwanza tushindane na hii madhabahu kwanza, tuinue ya Mungu, manake Mungu awe kila kitu kwako ndio uende ushinde. Kama bado na plan kuenda kwa waombezi wa kwenyu December na kukunywa zile vitu, zile madawa za kienyeji za kwenyu za December kama familia, bado Mungu yuko kwa kambi yako na huwezi itwa mshindi. Ili ukuwe mshindi lazima wewe mwenyewe ujijengee madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona watu ambaye wamepewa rosari ya red wameweka kwa shingo. Nyi watu si mmeona? Wanaambiwa kwamba hizo zinasimamia protection ya maisha yao. Do you know that? Saa zile mtu amepewa rosari ya red na anaambiwa kwamba vitu acha kulala. Saa zile mtu amepewa rosari ya red akapewa kwa shingo aweke, wanamwambia kwamba wanamlinda. Automatic inaonyesha kwamba kuna altar ambayo imeinuliwa ya kusupport hiyo rosari. Hiyo rosari ina nguvu ya kukulinda. Hiyo rosari inapata nguvu kwa madhabahu nyingine ndio ifanye nini? Ndio ikifanyie hiyo kazi wanasema. Yes? Hata watu wa Catholic wanapeana rosari za kusema kwamba mtu analindwa, sinaonaga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si hata kwa Legio pia watu wanapewa rosari ya kuonyesha kwamba wanalindwa. Si hata hii kanisa tutundusi wanapewa hizo vitu za kuonyesha kwamba wamelindwa. Kabla mjajoin Neema Church, si kuna makanisa mlikuwanga? Si kuna watu hapa walipitia hizo makanisa? Si mimi nilikuwanga wa Legio pastor. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha kulala. Kuna wakati ambaye mtu ananyoroshwa na hizo rosari, unanyoroshwa mwili vizuri, wanasema sijui unafanyiwa nini. Si mko tu hapa. Si mko tu hapa hata nyinyi pia. So sikia. Mungu anaangalia Gideon na anaona hiyo ushindi huwezi kuwa kamilifu vile Mungu anaitaka hadi afanye nini? Angushe kitu madhabahu, the altar ambayo iliinuliwa na baba yake. Hii ilikuwa ni kuna wakati ambaye tulienda somewhere in Oyugis, mahali panaitwa Ringa. Kama sijakosea tulienda huko 2010 tulienda Ringa. Sasa tuko na wewe hiyo kwa hiyo safari. Tukienda hapo kulikuwa na pastor moja ambaye alikuwa anaitwa Pastor Rispa, alikuwa anaenda kuplant church Ringa kwa a certain hill. Na hapo alikuwa anaweka mpaka shule. So wakati tulikuwa tunaenda tulipata kama already Shule kwa hapo Kristo, wacha kulala. Kule Kristo. Yeah. So hapo kulikuwa na shule na alikuwa anapanga sasa kufanya nini? Kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tulikuwa tumetoka Nairobi kwenda kumsaidia kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunahostiwa, sisi ndio tulikuwa main guests kwa hiyo event. Nawaambia usiku wa manane wazee walitokea. Tulikuwa tunaambiwa kwamba hiyo hill ilikuwa ni mahali ambayo mvua ikikataa kunyesha, mababu wazee wangeungana pamoja, wanaenda na vitu za kuchinja. Hapo sasa wakienda wanavaa zile tumangozi. Wanapanda kwa hiyo mlima, wanalia, wanaomba, wanachinja hizo vitu. Alafu baada ya muda mvua inanyesha. Wewe unafikiria hapo ni mahali pa rahisi? Unaona kwa hiyo hill peke yake, hiyo kitu ilikuwa inafanyika hapo. Hiyo tu spirit yenye inafanya kazi hapo ina control the whole village. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikiza wapendwa, roho ya shetani haiwezi bariki mtu. Shetani kazi yake ni kuweka watu kwa kukaukiwa na kukosa. Kazi ya shetani ni kukufanya uwe ukae ni kama baraka za Mungu hazikuwagi, na baraka za Mungu zinakuaga. Lawrence, niangalie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu nipungie mkono hivi. Mimi nawaona kila mtu na nawajua na majina zote. So sikia. Hiyo mlima watu wangeenda kufanya vitu zao, wanamwaga damu, wanafanya. So sisi kwenda kujenga madhabahu ya kanisa hapa haikuwa rahisi. Jina la Bwana libarikiwe. So Mungu anaambia Gideon, ili wana wa Israeli washinde wa Midiani, lazima kitu ya kwanza, ile madhabahu baba yenu alijenga akainua, lazima kwanza uende ung'oe, uiondoe, ushindane nayo, ndio hata mahali unaenda pia ushinde. Sikizeni wapendwa, nyinyi watu mmetoka kwa familia ya utabiri ni nyingi. Mmetoka kwa majamii ambazo kutabiri ni nyingi. Mkiwa Nairobi hizo utabiri hakuna, lakini mkirudi nyumbani utabiri zinakuwa nyingi. Ukirudi nyumbani unainamia madhabahu ya mzazi wako. Na kuna aina za madhabahu ambazo zinaonekana, ambao unapata kama picha, si mnajua hiyo picha anakuwa picha ya nani? Picha ya nani? Picha iko hapo. Picha ya nani? Picha ya baba na mama. Si wanaitanga baba na wanaita mama. Unapata hizo picha ziko hapo, si ndio? So many a times unapata kuna masaa au watu wanakuanga so much discipline with their altar. Wanakuanga na discipline. Wachana na wewe mwenye unalala kama hata hujaomba. Na ukilazimishwa uombe unasema Baba kwa jina la Yesu. Hao watu wanakuanga so much discipline na hizo madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu anaangalia vile atasaidia wana wa Israeli kwa sababu these people are the covenant people. Watu ambao ametengeneza nao covenant. So Mungu anaona hao watu ili washinde, huyu Gideon awe mshindi. Yeye mwenyewe kuna altar ambaye baba yake alimupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niguzie huyo. Niwaulize, mbona mnalala? Mbona on steam hakuna? Amjakula kunywa breakfast? Oh, brain isha relax. So nikisikia harufu hii church nitajua tu. Hebu nipungie mkono hivi. Mungu anazungumza na Gideon aende avunje madhabahu, lakini kwa sababu Gideon ni muoga, Bible anasema uoga ya Gideon ndio ilifanya Gideon akaenda usiku wa manane. Gideon angekuwa mjasiri hata mchana angeenda kuiangusha, lakini alikuwa na uoga kwa sababu hakutaka mtu aone. So inamaanisha Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mara nyingi sisi preachers tunaambianga watu kwamba usiku ndio ushindi unapatikana, usiku ndio ni vizuri usiku ushindi unapatikana kwa sababu watu wengi wamelala. Nafasi ni mzuri na pia environment imetulia. Lakini kumbuka Mungu anazungumza na Gideon na Gideon anaogopa kuifanya mchana, anangoja ifanye usiku. So kuna zingine tunaweza shindana nao mchana tushinde, na zingine tutashindana nao usiku na tutashinda. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo zilikuwa ni madhabahu ambazo zinaonekana kwa macho ya kawaida, ambayo kuna watu mmeona Wahindi, movie za Wahindi. Wanaitanga Lord Shiva, Lord Lord Ganesha, Lord, Lord, Lord. Na mkiangalia hizo vipindi, mtu anaweza enda kwa hiyo madhabahu alafu aite huyo Lord Krishna, huyo mnasema huyo, alafu uone kitu afanye kandi Lord Krishna anajibu. Si ndio? Si mnaonanga hizo vitu. Sasa mtu anaenda tu kwa madhabahu imetengenezwa kwa mkono tu ya mtu na analia hapo na anasema imejibiwa. Madhabahu ambayo inaonekana kwa macho ya kawaida. Hiyo ni madhabahu ambayo inahitaji nini? Lazima wa concentrate sana. Wapendwa, sikizeni. Sikizeni. Ati mtoto yote ako na English name anaitwa Mkristo. Niliwahi fundisha hapa nikasema watoto wenyu si Wakristo. Na nitarudia tena. Your children are not Christians. You are the only Christian in the house. Amen.
Amen.
Hata kama ulimpatia jina ya English name, your child is not a Christian. To become a Christian inamaanisha kwamba you confess with your own tongue, with your own mouth that Jesus is your savior. That is when you become a Christian. So mtoto wako haja confess kuwa Mkristo, unaweza mlea ageuke Muislamu. Si nilifundisha hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si inamaanisha kwamba for your altar to be effective to your generation, you must be submissive to your altar. Amen.
Amen.
Ama hiyo English imepita, wacha ni translate. Ili madhabahu iwe na manufaa kwa uzao wako, lazima uwe mtiifu kwa madhabahu yako. Lazima uwe mwangalifu kwa madhabahu yako. Sikia, mtu kama hajaenda kwa Mungu anaenda kwa mchanga. Kila mtu siku hizi kwa hii dunia, kila mtu ako na vile amejishikilia. Na ndio maana kuna watu ambao miungu yao ziko kwa mifuko zao. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amekuja na Mungu yake leo kwa church? Can we confirm kwa bag zenu? Eh? Kuna mtu aliniambia kwamba basi huyo mtu anakujanga church ako na pesa nyingine imekatika nusu ya toagi. Hii hata mkifanya nini nakuanga tu kwa wallet imekatika nusu. Na ukimuuliza anasema hii ni shosho yangu alinipatianga hii. Hii siwezi peana mahali. Amekwama na hiyo kitu kwa mwili yake. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mateso zingine watu wanaweza pitia kwa maisha wakose ushindi kwa sababu kuna altar, kuna madhabahu ambayo yaliinuliwa kwao, ama kuna maneno ambazo zilinenwa, ama kuna vitu ambazo zilichinjwa, ama mababu walikaa. Sikia hii story. Hebu nipungie mkono hivi, nataka kukuambia story. Amen. Naweza wapea story now. Semeni amen.
Amen.
Now there is a born again Christian. Anaishi Nairobi. He has a family. Akona watoto wakubwa ambaye au ni watoto ambaye wamefika kwa kiwango ya kujenga. Then sikia hii now. Huyu mama anachukua bwana yake, wanaenda nyumbani ushago, then wanajenga. Amen.
Amen.
Wamejenga kwa boma yao. Na wapatia story. Hebu tufanye hivi kila mtu. Na wapatia story. Be attentive to this story kwa sababu nikiuliza swali ukose kujibu, utaenda home. Na huyu mama amechukua mzee, wakaenda wakajenga boma yao. Na huyu mzee yeye ndiye alikuwa last born. Huyu mzee wakishaenda na mke wake wamejenga boma, wamerudi Nairobi kutafuta pesa ya kuendeleza vitu zingine. Hata kijana yao pia akajenga nyumba ambayo Waluhya wanaita Isimba. Wamejenga ile nyumba ya kwanza ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then ndugu yake mkubwa akiwa mlevi, wakiwa na mke wake, wakatoka kwa boma yao wakakuja kwa boma ya kijana mdogo ambaye alikuja kujenga juzi boma yao na mke wake. Wakaingia kwa hiyo nyumba na wakalala kwa hiyo kitanda, yeye na mke wake, na yeye ndio first born. Sasa kanisa imenyamaza. Asante Mungu juu wanasikia hii story. Sikia, hawa watu ya kwanza wakienda nyumbani, huyu mama na bwana yake wakienda kujenga, mzee hajaokoka, lakini mama ameokoka, amesimama wima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na mila yao, mababu wazee walienda wakakaa chini wakasema lazima sasa ibada ifanywe na watu wakunywe hizo dawa za kienyeji ndio wapewe ruhusa ya kukaa sasa kwa boma yao. Kama ni wewe utafanya aje?
Kama ni wewe utafanya aje? Umeokoka. You are filled by the Holy Spirit. Imefika mahali ambaye sasa lazima watu wakunywe manyasi. Mama, hujui hiyo story? Ni ile mitishamba, matawi. Si ndio? Lakini lazima kuna vitu zifanywe ya kuonyesha kwamba wanashirikiana na ulimwengu nyingine kwa sababu ya mila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa mtafanya aje? Halo? Wazee wanasema usipokunywa hizo vitu, ukiingia kwa hiyo nyumba, boma, unakufa. Wangapi wanataka kukufa? How many want to die? We are born again Christian. We have Jesus. Sisi hatuwezi ungana na mambo ya mila, lakini sasa imefika hapo kwa hiyo position. Now what will you do? The church is quiet. Christian, help us. Mko na ubiri tu na mnasema amen na msikii. Sasa jibuni swali nao. You are born again Christian. Unampenda Mungu. Umejenga boma. Ndugu ya bwana yako mkubwa amekuja kwa boma yako akalala na mke wake kwa kitanda yako kwa hiyo boma yako. Wazee wanasema wewe huwezi ingia kwa hiyo boma kama mjafanyiwa sijui ni matambiko ama mjafanyiwa kitu kaa hiyo. Nyinyi pamoja mkunywe ndio muingie. Aliyefanya hiyo anasemekana yeye hana effect. Nyinyi ndio mko na effect kwa sababu mkiingia hapo mnakufa. Wangapi watakunywa? Church, let us be honest now. We are going to heaven. Wangapi? Mila inasema mkiingia hapo bila kukunywa.
Shida ni kitanda ama ni nyumba?
Huyu anauliza ni shida ni kitanda ama shida ni nyumba? Shida ni kitanda ama shida ni nyumba? Sasa hii kitanda iko wapi?
Kama ni kitanda, toa kitanda nje.
Anasema kama ni kitanda, toa kitanda nje.
Weke ingine.
Bwana Yesu asifiwe. Sikize, na ndio maana nimesema safari ya wokovu si rahisi, ni ngumu. Unatembea kidogo tushanguka, tunarudi kwa Baba, tunalia. Anatupokea tena, tunaendelea na safari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi wako ready kukufa kwa sababu okay. Wangapi hawatakunywa? Wangapi wanasema mimi sitakunywa? Uko tayari kulose boma yako?
Na kama inaweza bomolewa, Mungu mwenye alikupea boma ujenge tena.
Sasa inategemea na imani yako. Ukiamini utakufa, utakufa.
Wazee washatangulia kwa hii story. Washaingiza mambo ya mila lazima ifanyike.
Nataka kuchinja. Hawa wanataka kuchinja.
Brenda amesema hao wako na nia ya kukula. Yes. What do you do now? Mmeoko judge. Wangapi wameokoka? Wangapi wameokoka? Oh. Oh, actually. Okay.
Pastor.
Okay, wangapi wanapenda Yesu? Wangapi wanapenda Yesu? Oh.
Pasi. Siwezi nikakubeba tuende wewe.
Niombee ili tuharibu hiyo mpango yao.
Urabashanda huko.
Yes. Watu wameanza kukua active kwa sababu there is a church now.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sasa natumia ya Kaisari. Kaisari atapewa Kaisari, ya Mungu atapewa ya Mungu. Mimi nimeokoka, nitaomba.
Yeah.
Mzee wangu hajaokoka, yeye atakunywa dawa, ina effect kwake. Juu mimi haitanidhuru, nitaomba Mungu wangu.
Sasa nikwambie kitu. Si umetoa boma, si shamba yako umenunua, si ndio?
Simama mami, ongea nao watu kwa ujasiri. Simama. Simama tu kwa miguu. Sikizeni hiyo story ya Kristo. Yes.
Mimi nasema so umetoa boma na hiyo boma si nikupewa, umepewa na wazazi ndio ukajenga. After all si yako. Kwa hivyo kama ukikataa kukunywa wakufukuza, si uko na imani utanunua kwingine. Sababu unaweza kunywa na pia siku moja ama siku out ni nje, we mwanamke na watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameokoka? Wow. Na wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanamjua Mungu?
Wangapi wanamjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sikizeni. Kwa hii safari yetu ya wokovu, kitu ya kwanza, kitu ikitendeka ya kwanza, ushirikiane na wazee. Ushaingiza mila ndani, utafuata vile wanasema. Na kitu ikitokea, kitu ya kwanza, ukimbie kwa madhabahu yako, uchukue watu wa kanisa uingie na wao, hakuna kitu kitakudhuru. Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu mzee hajaokoka, mzee ameshirikiana na wazee wa kijiji, wakamwambia hivyo ndo lazima ifanyike, isipofanyika wote wanakufa. Nani anaenda kulose ndoa hapo? Mzee ndiye atakufa, je, hajaokoka?
Kama hajakunywa dawa na hajaokoka.
Yeye ameamini atakufa,
Unambebea imani ile time unaomba.
Unambebea imani?
Unamwambia Mungu hatutakufa. Tutaishi.
Unaweza mbebea?
Unambebea.
Yeye ameshaamini hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. My daughter anasema unambebea imani. Sikizeni hii case. Au nilipigiwa simu na mama moja katikati ya wiki. Nafikiria ni last week. Huyo mama aliniambia yeye ni mfanyabiashara town. Na yeye ni Muislamu. Lakini anapigwa vita sana mahali pa kazi mpaka anajikuta hawezi fanya kazi. Anaweza fanya nini ndio kazi yake iendelee? Na nikamuuliza swali moja, nilimuuliza uko tayari kumpokea Yesu kama Mwokozi? Akaniambia, Pastor, nibebe imani, mimi sitaki kuokoka. Unaweza bebea mtu imani?
Eh.
Hakuna siku.
Huwezi.
Akaniambia, Pastor, nibebe imani, mimi sitaki kuokoka, sitaki kupokea Yesu. Wewe niombee vitu zangu ziende vizuri. Nauliza tena church kazi rahisi, unaweza bebea mtu imani?
Hapana.
Hakuna siku.
Hakuna. Huwezi.
Yeah.
Huwezi.
Unaweza ombea mtu na unaweza mbebea imani?
Hapana.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Nikamwambia umeniweka kwa majaribu kali sana wewe mama, mimi sijui nitakusaidia aje. Lakini wewe ungepokea Yesu ya kwanza, hizo vita unaona zingeisha. Lakini akaniambia, mimi nimekuwa Muislamu kutoka utotoni mwangu, siwezi okoka. We niombee na unibebe imani. As a good Christian, what will you do? Charles, help us. Amekataa kuokoka, anataka umbebe imani. Huyo Yesu wako pia tambui. Lakini unafanyia nini as a good Christian?
Aende mosque.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma katika maandiko, Biblia inasema kwamba amtegemea mwanadamu amelaaniwa. Sasa yeye anakutegemea wewe, hategemei Mungu.
Amelaaniwa.
Na wewe ushanawa damu yake, Mungu hawezi kuuliza. Yes.
Sasa ni yeye ajibebe msalaba wake.
Ni yeye tu ajibebee.
Unaweza bebea mtu imani?
Hapana.
Sasa si unasemanga mtu aombee mwenzake, unamuombea tu,
Unamwombea lakini si mbebea imani.
unamuombea juu amekuhitaji kupitia maombi, wewe muombee tu.
Sisi utamwombea, huwezi mbebea imani.
Sasa Mungu kupitia maombi yako Mungu atamsaidia.
Wewe muombea akiamini ni sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaenda mbinguni? Wangapi wanaenda mbinguni? Okay. Wangapi wamebebea familia yao imani wanaenda waende mbinguni? Mmebebea watu wa kwenyu imani wanaenda mbinguni na wewe.
Waokoke, wasaidike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza kukuombea lakini siwezi kukubebea imani. Naweza kukuombea. Baba, kumbuka Victor mali yuko, msimamishe na umtendee. Nilisema kwa moyo ya mtu kuna kuanga na percent, asilimia ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu inakuanga ndani yako. Kuna mahali mambo ikikusukuma unakumbuka huyo Mungu. Huyo ndio maana huyo dada aliona mahali imefika anaweza mkumbuka Mungu, lakini amemkumbuka Mungu kwa njia mbaya.
Haya.
Amen. Hapo makosa yangu ilikuwa ni gani?
Hauna makosa.
Sina makosa.
Hauna makosa.
So bado naenda mbinguni.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia! Mnasema huyu mama yeye abebe imani, bwana yake akunywe, bwana yake akisipokunywa anakufa. Unasikia vile mila inasema? Huyo bwana yeye hajafungwa na kitu yoyote. Hiyo mila inasema huyo bwana akipata mwanamke mwingine wanaingia nao kwa hiyo nyumba. Na life continues. Now who will lose?
Shida ni mama.
Sasa mimi niko na swali.
Shida ni mama.
Hiyo mila si ya kina huyo bwana si yetu.
Hiyo mila ni akina bwana, si yenyu.
Mi nimeenda kwa hiyo boma.
Mimi nimeenda tuko kama mgeni.
Mila wako nayo wao.
Mimi si hiyo mila si yetu.
Si lazima nitumie
Mila sio yenyu na si yako. Lakini usipofanya hivyo vile unasema na ukae na huyo mzee you die. Do you want to die?
Sitakufa juu si yetu.
Huwezi kufa pasta.
Sasa huwezi kufa kwa sababu
Sitakufa mila si yetu.
Huwezi kufa.
so umesema tukiokoka tuko na Yesu ndani yetu.
Mila ni yao.
Sasa imani
Lazima.
si niko na imani.
Eh?
Nani aliunganisha hata mkafanya harusi?
Mmekuwa mwili moja, bwana na mke wamekuwa mwili moja wakiwa
Pasta, nikusaidie hapo.
Nani imani si moja.
Ukienda kwa
imani si moja, lakini mwili.
Si moja eh. Moja.
Pasta, nikusaidie hapo.
Yes, Mama Cynthia, help us mama.
Halo?
Bwana Yesu asifiwe.
Pasta, mimi ni Mkisii.
Yes.
Nilioleka Uchaluoni. Hiyo kitu unasema hapo ilitendeka mbele yangu. Na hiyo dawa ikaletwa. Mi nikakataa, nikasema siwezi kunywa hii kitu maana mimi si wa hii boma, na sikukunywa na tukachenga na sichakufa basta.
Amen.
Sikukunywa.
Ulikuwa na Mungu.
Mungu hiyo wakati nilikuwa kuagiza, lakini niliambia Mungu anisaidie, maana hii vitu si za kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi kwenyu kuna mila? Wangapi kwao kuna mila? Mko na mila kwenu? Kwani ndugu moja peke yake? Wangapi kwao kuna mila? Asante. Kuna watu ati Maragoli hawana mila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kuna mila. Na hizo mila ili zifanye kazi against mtu, zinapata nguvu kutoka kwa madhabahu. Wale watu wakizungumza hizo vitu, wakitengeneza hizo sheria, hizo mila zikifanywa, zilifanywa na wanyama ziliuliwa, damu zilimwagika, vitu zilifanyika hatari hatari usiku wa manane, zingine zikafanyika mchana. Ukiona mwandishi wa Zaburi Psalms 121 hapo chini anasema jua litanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Alikuwa anajua kuna mishale, kuna vitu ambazo zinatengenezangwa usiku zinatumwa na mwezi. Kuna zile zinafanywa mchana zinatumwa na jua. Bwana Yesu asifiwe. Si mmesikia radi imeua mtu. Jina la Bwana libarikiwe. So hizo mila ili zifanye kazi against mtu zinapata nguvu kutoka kwa madhabahu. Na hiyo ndio maana amesema kwamba mara nyingi unapata nyinyi wa Kristo mko Nairobi vizuri mnakuja church, lakini mkienda makwenyu shago mnajiunganisha na hizo vitu. Haleluya. Na hii Disemba naamini Mungu anisaidie nifuate kila mtu kwao hii Disemba. Kila mtu nitakuja kwenu. Kila mtu. Kila mtu. Saa zile umeenda tu kwa hizo wewe sema na siweni wa neema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So sikia. Mungu anaangalia Israel vile hao watu wanaabudu sanamu, wanaabudu madhabahu zingine. Mungu anaona hata Gideon ili ashinde lazima hata yeye pia avunje madhabahu ya kwao. So sikia, madhabahu za kwenu ziko na nguvu kwa maisha yako kwa sababu unajiunganisha na wao kwa kufuata mila. Church, wangapi hawafuati mila hapa? Wangapi? Be honest. Uko sure? Aki December nawafuata. Wangapi wanaenda ushago December? Nitakuwa hapo. Nitakuwa hapo. Nita make sure nimegawana, nimejigawa kila mahali. I see what you are doing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna vita zingine kwa maisha battles tunashindwa kushinda kwa sababu ya forces za mila ambazo zinatufuata. Forces za mila ambazo zimetufuata. So mama ame lose boma, Kwa sababu watoto wake wamemwambia, mama, umeokoka, uko na Jesus, hawezi kunywa hizo dawa za mila. Mama akasema ndio, siwezi kula kwa sababu siwezi kunywa kwa sababu nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama ako na watoto wakubwa wale ambaye hata already ako na wajukuu. Do you know what happened? Now the father to this young one, husband ya huyu mama alienda akachukua mwanamke mwingine na wakaingia naye kwa boma kwa sababu ya ile kukunywa tu. Nani amelose? Wote wamenyamaza. So sikizeni. Kristo amesema watu ni nje. Bwana Yesu asifiwe. So sikizeni, hizo zinafanyika hivyo kwa sababu kitu ya kwanza, mtu achukuange step ya kuangalia Mungu. Mtu anaangalia suluhisho ya kufanya asaidike yeye mwenyewe. So already ashaondolewa kwa boma na ni mama kuna 50 years, ataolewa na nani? So she's believing Mungu. So hizi ni vitu ambazo zinafanyika. Hiyo ndio maana nyinyi watu sasa hivi mmeokoka vizuri, mnaenda mbinguni.
Basi 50 ni asubuhi.
Oh, 50. 50.
Saa 8.
Unasema
Aye.
wewe utaelewa.
Yaani ni 50 mkoma bado anaweza olewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikizeni wapendwa, mila zinatufunga kiwango kwamba hata watu hawezi songa. Tuko Nairobi tunaenda mbinguni, lakini ukienda nyumbani unafuata mila. Madhabahu zile za kweli hazikuachilii. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana unatoka nyumbani unafika kidogo Nairobi, watu wanaanza life kidogo kidogo. Watu wanaanza kuvurugana, ushachukua bagi yako umebeba, umeenda. Sasa umetoroka kwako umeenda kwenyu, unafika kwenyu mama yako pia ameenda kwao. Mama yako amefika kwao anapata shosho yenyu, mama yake pia ameenda kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Umeenda kwenyu ukapata mama yako pia alienda kwao. Mama yako pia ameenda kwao akapata mama yake pia alienda kwao. Hiyo ni madhabahu mbaya. Ati kila mtu abaki kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu akibaki kwao, wewe mwanamke ukifa, mila za wengine hapa zinasema hufai kuzikwa kwa boma, utatupwa nje. Sasa there was a certain lady alikuwa anaitwa Kaponda. Si unakumbuka Kaponda? Kaponda alikuwa Mkongo. Alikuwa akikanyagwa na gari ya takataka pala Kisama. Kaponda wakati alikufa, baada ya church tukafanya mchango akarudishiwa Kongo. Siku ile Kaponda alikuwa anazikwa, tulikuwa na watch online. Tuliona kuna ka box ingine kubwa imewekwa na imefungwa vizuri kubwa na imewekwa kwa kaburi. So we were like, mbona amefanya hivyo? Akasema lazima azikwe na hiyo kitu, kuna vitu ziko ndani ya kuonyesha kwamba hatutaki hiyo kivuli yake ifuate wengine kwa hii familia. Kila mtu akienda kwao atazikwa nje ya boma. Nani anataka kuzikwa nje ya boma hapa? Sasa tena mtaki hiyo. Sasa tena mtaki hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. So ili tushinde kitu ya kwanza tung'ang'ane na hii madhabahu mbaya. Lazima tuseme hapana, hii madhabahu ni mbaya, hii iliinuliwa hii. Sikia, mtu wa kwenyu hatakuja kukusaidia kuitoa, ni Mungu atakusaidia kuitoa. Ni Mungu atakusaidia. Wacheni, sikizeni wapendwa, si lazima ununue credit ndio ufikie Mungu. Si lazima ukuwe na simu ndio ufikie Mungu. Sio naye mnajua. Mungu atakusaidia kwa hiyo madhabahu. Na kusema hizi vitu zote zinafanyika, mimi sijui. Bible inasemaje? Mifupa ambaye mababu zetu walikula zamani zinafanya meno zetu zinakufa ganzi. Nani amewahi kula maembe mbichi na chumvi? Unasikianga aje? Nishaikula kama mimi. Meno ina ha, si ndio? Hata hewa ikitaka kuingia utaki, hata ukiongea na mtu utaki, hewa ikiingia unasikia meno zako ni kama zinakataa. So ndivyo Bible inasema meno zetu sisi ndio tunakuwa affected na the evil altars that were raised against the families. Wamidiani walipigwa wakashindwa kwa sababu Gideon aliamua kwanza kutoa ile mbaya ambayo baba yake alinua, zile ambazo zinafanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Niwape story ya mwisho kabisa. Story ya ukweli. Kila mmoja fanya hivi. Sikia. Sasa kuna wakati tulikuwa tunahangaika kwa boma. Na unajua familia watu wakihangaika sana, watu hutafuta msaada. Saa ingine mambo ya Mungu huchelewa mpaka mtu anasema wacha nijaribu hii ya kando kama inaweza nisaidia. Halo? Si hata nyinyi mko hapa lakini ukigojea Mungu sana fika mahali unasema hey, wacha nijaribu pande hii nione kama. Na mtu akipitia shida hata akiambiwa kule mafi yake na anapona anakulaga. Sinaongea ukweli. Real life, si ndio? Mtu hata akiambiwa kwamba kunywa makojo atafanya nini? Anakunywa. So our mom decided to seek for help for us. Alienda kwake akasema kwamba kwa hii kijiji yenu kuna mtu ambaye yuko na chui na yuko na nyoka. Na huyo mtu ni mchawi hatari, amefunga vitu zenu. Amefunga nywele. Na unajua ni ukweli kwa sababu nywele hata wamama wengi wakisha nini nywele zingine wanatupanga wajuani. Nywele, suruali, manguo, pesa, mifupa, mimi sijui zingine zimetoka wapi. Hizi zote tukaambiwa kwamba hizo zimefungwa. So ili tusaidie kama watoto wa hiyo familia, lazima chui iuliwe na nyoka pia iuliwe. Na hiyo nyoka mwenye anatufanyia maombi yeye haui, sisi ndio tunaua. Na sisi hatuna nguvu ya kuua na hatuna nguvu ya kuziita zifanye nini zikuje. So ni yeye ako na nguvu. Unajua kitu alifanya? Alitisha kwanza ng'ombe ya kulima na kapewa. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa kwa nini mtu akienda kwa mganga anaendanga na pesa mingi na akienda kanisani anakuja na mang'ondore. Mtu akienda kanisani anakuja na makonzi ile hata nikigonga nayo kichwa hii kipara hii inaanza kumwaga damu. Lakini akienda kwa mganga anabeba manoti, anabeba kuku, anabeba mnyama, kitu yote anaambiwa abebe atabeba. Juu anaenda kufanyiwa maombi special. Hiyo maombi special imetiwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hata sisi tulikuwa tunafanyiwa hiyo maombi special. This man after kuchukua ng'ombe akaitisha 10,000 then akapewa, akasema now I'm ready to do the job. Then he came, alikuja kuona akasema chui tutaita usiku na nyoka tutaita usiku. Mimi ndo nilikuwa nalala na huyo jamaa kwa room, usingizi kunipeleka hiyo siku. Juu nilikumbuka tu chui, huyu jamaa amekuja tuue chui na nyoka. Na in case aite kama tuko naye wawili, si nitakufa. So jamaa tulikuwa tunalala naye kwa nyumba ya baba yangu mdogo, anko yangu, hatukuwa tumetoa boma hiyo za wakati miaka ya zamani. Kila mmoja fanya hivi. So sikia. Jamaa usiku wa manane ikifika saa 9 akamka na akanituma niamshe kila mtu. Nikamsha watu wote. Then hiyo wakati kulikuwa na mwezi. So tukiwa hapo nje, kuna mwezi na waka, so at least tunaweza ona mbali. So akasema nataka kufanya maombi ya kuita chui. Mimi nakuanga na shida. Kila mmoja afanye hivi. Anataka kufanya maombi ya kuita chui na aite nyoka, na akatuambia kwamba yeye afanyi nini? Aui. Wenye boma waue vitu zao. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea kwa kusema, na hii vita wapendwa si rahisi, lazima mtu mmoja.